Hallelujah. Father, we bless your holy name, Lord. You're worthy of all glory. You're worthy of all praise. Behold, Lord, as we share your word, I pray for your revelation. And I pray, God, for understanding. Give us understanding that, Lord, we may live in the name of Jesus Christ. Blessed be to you forever. Amen, amen, amen. The essence of life. Now, the Bible says in 1 Timothy chapter 6, verse 13 to 15, that God gives life to everything. God gives life to everything. And according to Acts chapter 17, verse 25, the Bible says that this God is the one who gives life, breath, and everything else to people. Life is a gift from God. Life is essentially a gift. Maisha ni tuzo ambayo tumepewa na Mungu Baba. Na kama ni tuzo, ina maana ya kwamba tuishi kadri vile ambavyo Mungu Baba anataka. Tuishi katika kumpendeza yeye, sio katika kumpendeza mwanadamu. Ikiwa ni tuzo, chochote ambacho ni tuzo huwa ni kitu ambacho ni cha thamani. Kwa mfano, nikikupatia dhahabu, wewe huibeba dhahabu ile katika thamani yake, kwa sababu ni dhahabu na huwezi ibeba kiholela. Sasa maisha tuliopewa ni tuzo tuliopewa na Mungu Baba. Ina maana ya kwamba tuishi maisha haya katika kumpendeza yeye na katika kuyathamini. Unapoona mtu amekwazika katika maisha na anataka kuangamiza maisha yake, ni kwa sababu cha kwanza hajafikia kilele cha kuelewa ya kwamba haya maisha aliyonayo ni tuzo na yanastahili kubebwa kama dhahabu. So life is a gift. Life is a gift. Hakuna mtu ambaye amekuwa na hekima na kwa sababu ya hekima yake akaishi. Nobody is too wise and because of his wisdom he lives. Hakuna mtu ambaye yuko na kandarasi nyingi ama yuko na malengo mengi na kwa sababu malengo yake akaishi. La hasha. There is nobody who is too connected and because of his connection he lives. Hakuna mtu ambaye yuko na talanta nyingi na kwa sababu ya talanta zake akaweza kuishi. Kila sekunde na kila dakika ambayo mwanadamu anaishi ni tuzo. It is a privilege and not a right. The life you're living is a privilege, not a right. Kwa hivyo inastahili uishi maisha yako ukitambua ya kwamba hii ni tuzo uliopewa na Mungu Baba. Secondly, what I want you to understand about life is that life is a seed. Maisha ni mbegu ambayo unaishi. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 6 hadi 9, maandiko yanasema ya kwamba usidanganyike, Mungu wetu hadhihakiwi. Anachopanda mwanadamu ndicho ambacho atakachokivuna. Haya maisha ni mbegu. Kila kitu ambacho unakipanda katika maisha ya watu wengine, hususan katika maisha ya watu ambao karibu na wewe, nakwambia mpendwa, lazima utayavuna. You will harvest that which you have planted in the life of people. If you plant good, you will harvest good. If you sow the right things in the lives of people, for sure you will harvest that which you have planted. Never be deceived that if I do bad to someone, then I will harvest the right thing. God is not mocked. Mungu hadhihakiwi mpendwa. Unachokipanda kwa wanadamu, unachokipanda kwa watu, hakika utakivuna. Na si kwa watu tu peke yake, lakini hata katika maisha yako mwenyewe. Kile ambacho utakipanda katika maisha yako mpendwa, utakivuna. So I urge you to plant the right thing. Panda kile kilicho sawa katika maisha yako, ili kwamba mbeleni uvune kilicho sawa. Panda kilicho chema kwa wanadamu wengine, ili mbele nako uweze kupanda kilicho chema. Mpendwa, ukiwachukulia watu ya kwamba ni bure, hawana maana, don't expect that you will harvest the right thing in your life. Now listen, the Bible says, give and it shall be given back to you. Luke chapter 6 verse 38. Good measure, pressed down, shaken together, shall men give unto your bosom. Unachokipeana ndicho ambacho utapewa. Ukipanda masengenyo, Mpendwa, utavuna masengenyo. Ukipanda chuki utavuna chuki. Ukipanda wema basi utavuna kilicho chema. Life is a seed. Maisha haya ni mbegu. Na chingine ningependa uelewe ya kwamba maisha haya ni mchezo. This life is a game. How you live today determines whether you will win tomorrow or you will lose tomorrow. Living is winning and living is losing. Maisha haya ni chaguo mpendwa. It is a choice you make. And this choice that you make will determine whether you will win in future or you will lose in future. Now, Deuteronomy chapter 30 verse 19, God says, I have called heaven and earth today to witness before me that I have laid life and death. I have laid blessings and curses. I have left life and death. And then God says, choose life. Nimeweka mbele yenu uzima na uhai na kifo. Nimeweka mbele yenu baraka na laana. Kwa hivyo chagua kile kilicho sawa mpendwa. Unapochagua baraka, unapochagua uzima, then later in life for sure you will win. You see, life is a choice. Life is a choice. Wewe leo hii huvuti bangi, leo hii hutumii mihadarati kwa sababu ulichagua. It is a choice you made. And someone else chose that, you see what? This life that I have now, I have chose, I want to be A, B, C, D. God will never force. He will never force himself in the lives of a person. He will never force. In fact, he says, I am at the door knocking. I am at the door knocking. So if he's at the door and you are the one inside, you are the one to open the door. Ni wewe wa kufungua mlango ili kwamba aingie. Usipofungua hataingia. Ukiamua kufungua, yeye ataingia. Maisha ni chaguo. So this kind of a game, my friend, you might either win or lose. And one way that you can win is to open the door for Jesus in your life. Mfungulie mlango Yesu apate kuingia katika maisha yako. Hiyo ni njia moja ya kuweza kushinda katika ulimwengu huu. Na lingine ningependa uelewe ya kwamba maisha haya ni mvuke. This life is a vapor. Life is a vapor. Life is a vapor. In other words, the people that you are seeing today, wale watu ambao unawaona leo, kesho huenda kama hutawaona. Yule mtu ambaye unamwona leo, kesho huenda kama hutamwona. Ina maana ya kwamba tunazo siku ambazo ziko hapa duniani, lakini mwishoni sote tutaondoka hapa duniani. Maandiko yanasema ya kwamba Mkristo atafunga macho, atalala na kuondoka, lakini vile vile kwamba yeye hatakuwa. Yule mtu ambaye unamthamini, yule mtu ambaye unamuona mpendwa, ipo siku hata kama unampenda namna gani, haijalishi mapenzi ulionayo juu ya yule mtu, kusema kweli nakwambia, one day this person will leave. Hata wewe mwenyewe utaondoka. Kwa hivyo kitu gani nataka nikupatie leo? Changamoto gani nataka nikwambie? Ni kwamba panda kilicho chema kwa mtu huyu. Now somebody said that love is the memory that you leave when you are gone. It is the memory you leave when you're gone. And I say that life is the length, is a measure of love, the measure of love that you live. You live on earth when you're gone. Yeah. Kile ambacho umekipanda kwa watu, mpendo, unapoondoka watu watakukumbuka kwa yale mambo ambayo umeyatenda. Watu watakukumbuka kwa kile ambacho umekifanya. Baba, wewe uko hapo, unapoondoka watoto wako watakumbuka na nini? Mke wako atakumbuka na nini? Wengine wako hapa duniani wanapoondoka wameshasahauliwa, maana hakuna kitu ambacho wamekipanda katika maisha ya watu, hakuna kitu wamekipanda katika maisha ya wana wao, hakuna kitu wamekipanda katika maisha ya wake zao. Please, I urge to you, plant the right thing. Plant the right thing. Have an impact. Kuwa na upachiko katika maisha ya watu, kuwa na upachiko katika maisha yako mwenyewe. Have a quality relationship. Kuwa na uhusiano mzuri na watu, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu Baba, kuwa na uhusiano mzuri na hata watu walio karibu na wewe. Maana haya maisha mpendwa, tunavyosema we are here, but one day we won't be here. That is the truth of the matter. Please have a quality impact. Na zaidi ya yote mpendwa, ningependa ufahamu ya kwamba maisha nje ya Kristo ni kilio. Maisha nje ya Kristo hayana thamani. Give your life to Jesus today. Give your life to Jesus today. And you will experience a dramatic change in your life. If you're there, you haven't given your life, bado hujapeana maisha yako kwa Kristo, Ningependa kukaribisha katika maisha haya ya wokovu. Mahali uliporudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, nimesikia habari zako, nisamehe, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, nisaidie kuishi maisha yanakupendeza wewe. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi yake, niko tayari kutumikia wewe. Asante kwa kuniokoa. Kuanzia leo nimeokoka. Kwa jina la Yesu tumeona kuamini, amina.